Msikilizaji, karibu sana katika video ya siku ya leo ambayo tunaenda kuelekeza namna ya kutengeneza tiles cleaner au dawa ya kung'arisha masinki pamoja na matiles. Hatua ya awali msikilizaji, unasisitizwa au unashauriwa kuvaa vifaa kinga kwa ajili ya kuchukua tahadhari kwa sababu hizi malighafi ambazo tunatumia ni kemikali. Hatua ya kwanza kabisa utapima maji. Baada ya kupima maji kwa idadi kadhaa, utamimina sabuni kwa vipimo maalum. Ukihitaji kutambua vipimo, utachukua hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako au utatutext kupitia namba za WhatsApp 0783500971. Lakini kwa wewe ambao unapenda ujasiriamali, karibu subscribe ili uendelee kupata huduma zetu za mafunzo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa za viwandani. Msikilizaji, kumbuka kwamba kitabu hicho cha Miliki Kiwanda Chako tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20, lakini katikati ya hizo bidhaa 20 tumekuandikia tiles cleaner hii ambayo tunaitengeneza mbele yako, lakini pia tukakuandikia na bidhaa zingine kadha wa kadha kama sabuni ya maji, hand wash, tiles cleaner, shower gel, mafuta ya mgando, kuna losheni, scrub, lip balm na bidhaa zingine nyingi. Kwa hiyo nikukaribishe msikilizaji. Baada ya kuwa nimemimina maji kwa kipimo maalum, nikamimina sabuni kwa kipimo maalum, hatua nyingine ambayo inafuata nitamimina hydrochloric acid. Kumbuka msikilizaji, hii ndio huwa inafanya sabuni yako inakuwa na uwezo wa kuondoa changamoto zile ambazo zimegandiana na masinki au matiles, yani ile kutu ya muda mrefu au ule uchafu wa muda mrefu. Kwa hiyo hivi vyote msikilizaji vinafanyika kwa vipimo. Kwenye ujasiriamali hakuna makisio. Ukifanya makisio lazima utatoa bidhaa ambayo iko chini ya kiwango au utatoa bidhaa ambayo itaenda kumwathiri mtumiaji. Na ndio maana hapa tunatengeneza, tumevaa gloves kwa ajili ya tahadhari. Hata mtumiaji pia anapotumia tiles cleaner kwa ajili ya usafi wa masinki na matiles, tunamshauri au anashauriwa atumie vifaa kinga. Baada ya hapo msikilizaji, tutatia rangi. Rangi yetu ilikuwa ni ya unga, lakini tukaidiluti ili kwamba tusije tukazidisha, maana tukatumia ya unga kama ilivyo ingeweza kuzidi kiasi kikubwa zaidi. Lakini tukitumia ya maji kama hivi, basi tutatoa bidhaa yetu nzuri kabisa kama itakavyoonekana hapo mbeleni. Msikilizaji, bidhaa hii ya tiles cleaner ni bidhaa nzuri sana katika ujasiriamali wa kuweza kutengeneza kipato chako endelevu. Unaweza ukatengeneza bidhaa hii pia hata wewe. Lakini msikilizaji, pia tukaweka lebo katika vifungashio vyetu, tumeviandaa tayari kwa ajili ya kuja kuvipaki bidhaa zetu, na bidhaa yetu kama tulivyoona iko katika hatua za mwisho za ukamilishwaji. Ukiingia kwenye madarasa yetu, basi utaweza kujifunza namna ya kutengeneza lebo nzuri, lakini pia ni kifungashio gani kitafaa. Utaweza kujifunza pia malighafi, vipimo vyake, lakini pia zaidi ya yote msikilizaji, utapata kitabu ambacho kitakusaidia kukupa mwongozo wa wewe kuendelea kujisimamia katika ujasiriamali ambao unaufanya siku zote. Na hapa tunaona kwamba tumeshapaki bidhaa zetu na tunafunga mifuniko yetu. Jitahidi sana kutafuta vifungashio vipya, vifungashio vipya ambavyo vina mifuniko yake, vina silidi yake pia. Baada ya hapa tunamaliza zoezi letu na tunapeleka product yetu sokoni. Kwa msikilizaji, unaweza ukajiajiri, yamkini uko pale unatamani sana kufanya ujasiriamali. Sisi kama LODNESS Enterprises tunaamini katika ujasiriamali, kujiajiri na kujikimu kimahitaji. Kwa hiyo karibu kupitia hizo namba za 0783500971, aidha unahitaji mafunzo au unahitaji kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Sisi kama LODNESS tupo, tutakusaidia na tutakushika mkono kukupa mwanga zaidi katika swala zima la ujasiriamali. Hii ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Kama unapenda ujasiriamali, karibu subscribe kwa ajili ya kujipatia video zingine nyingi ambazo zitakupa miongozo ya kijasiriamali.